Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Brigedia Jenerali Ahmed Abbas Ahmed ameeleza kuwa mpaka imara ni nguzo ya kuchochea uchumi jumuishi unaokuwa kwa kasi na kuleta ustawi kwa wananchi, huku akifafanua kuwa maendeleo huenda sambamba na uwepo wa amani na usalama ambavyo huchagiza kukua kwa upendo na mshikamano. Ameeleza hayo wakati akizindua nyumba ya makazi kwa mfawidhi wa kituo cha mpakani cha Mkenda na Kawale iliyofadhiliwa kwa 100% na shirika la kimataifa la wahamiaji IOM pamoja na ofisi ya uhamiaji katika kituo hicho, mradi uliosimamiwa kwa nguvu kazi yani Force Account, na kukabidhiwa kwa gari moja kwa ajili ya matumizi ya ofisi hiyo.
Mpaka salama ni msingi wa uchumi imara, amani endelevu na ustawi wa wananchi. Ndugu zangu, tunafahamu kuwa maendeleo na usalama ni pande mbili za sarafu moja. Hakuna maendeleo bila usalama, lakini hakuna usalama wa kudumu bila maendeleo. Maendeleo yanahitaji usalama ili kustawi, na usalama unahitaji maendeleo ili kudumu. Hivyo uwepo wa ofisi hii ya uhamiaji na nyumba ya mtumishi utaongeza morali ya kazi kwa maafisa wa uhamiaji, lakini utaimarisha utoaji wa huduma na kuongeza uwezo wa serikali wa kusimamia harakati za watu wanaovuka mpaka kwa mujibu wa sheria. Mkoa wa Ruvuma una mpaka mrefu na Jamhuri ya Muungano wa Msumbiji. Uwekezaji huu uliofanyika katika eneo hili ni lango muhimu la biashara, uwekezaji, utalii, usafiri na usafirishaji wa bidhaa na mwingiliano wa kijamii kati ya wananchi wa nchi zetu mbili. Aidha, ni sehemu muhimu ya mtandao wa ushirikiano wa kikanda ndani ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC. Kwa sababu hiyo, serikali inaona umuhimu mkubwa wa kuendelea kuimarisha usimamizi wa mipaka yetu ili iwe salama, yenye tija kiuchumi na inayowezesha harakati halali za watu na bidhaa katika dunia ya sasa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi hii katika kituo cha mpakani cha Mkenda, uwepo wa ofisi hii utarahisisha upatikanaji wa huduma za kiuhamiaji kwa wananchi wa Songea vijijini, kitawawezesha uingiaji na utokaji wa raia wa Tanzania na wageni pamoja na kuimarisha usalama wa eneo la mpakani wa Tanzania na Msumbiji na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla. Ikumbukwe kuwa mpaka huu unaunganishwa na barabara ya Songea Msumbiji na ni lango kuu la biashara ambalo Tanzania na wageni wanawezeshwa kuingia na kutoka nchini. Hivyo, uwepo wa ofisi hii katika mpaka wa Mkenda utaongeza fursa nyingine za kiuchumi kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo hili la uhamiaji katika kituo cha mpakani linatumiwa na taasisi zote za ulinzi na usalama ambazo zinafanya kazi katika vituo vyetu vya kuingia na kutoka nchini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sasa shughuli za ulinzi na usalama wa mpakani zitaratibiwa katika jengo jipya. Hata hivyo, jengo la zamani litaendelea kutumiwa kwa shughuli nyingine zinazohusiana na ulinzi wa mpaka.
Kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Uhamiaji nchini, Kamishna wa Uhamiaji na mkuu wa kitengo cha fedha na utawala Joseph Mtenga akawasihi watumishi wa kituo hicho kuendeleza tunu za upendo, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa, huku shirika la kimataifa la wahamiaji IOM likijipanga kukuza diplomasia ya uchumi katika ushoroba wa kusini na kuzuia makosa yanayovuka mipaka.
Idara ya Uhamiaji itaendelea kufanya kazi na kudumisha na kuhudumia raia na wageni pamoja na kutoa elimu kwa umma kuhusu huduma za uhamiaji ikiwemo mapambano dhidi ya wahamiaji haramu kwa kutumia kampeni yetu ya Mjue Jirani Yako.
Aidha, napenda kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano na idara ya uhamiaji kwa kutoa taarifa zilizo sahihi kwa ajili ya kudumisha ulinzi na usalama wa taifa letu. Ndugu mgeni rasmi, mwisho napenda kutoa rai kwa watumishi wa idara ya uhamiaji kufanya kazi kwa weledi, kuhakikisha inazingatia misingi ya usawa pamoja na kuheshimu haki za binadamu kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo pamoja na miongozo inayotolewa na serikali ili kudumisha kauli mbiu yetu inayosema upendo, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa.
The project of which this guest house was initiated under, it was developed in response to evolving migration dynamics along Tanzania's southern migration corridor, particularly in Lindi, Mtwara, and Ruvuma. This part of the country continues to experience increased cross-border movement and are affected by irregular migration, migrant smuggling, trafficking in person, and other forms of transnational organized crime, placing significant operational demands on the frontline immigration officers. Distinguished guests, today's handover of the Mkenda's Immigration House represents one of the most tangible and sustainable achievements of this project. Together with the operational vehicle provided under the initiative, this facility will support border patrols, strengthening operational readiness, and enhance the continuous presence of immigration officers at this border. More importantly, the Mkenda Immigration House will improve the working and living conditions of frontline officers, enabling them sustained deployment, effective border monitoring, and timely response to migration-related challenges. This investment directly contributes to strengthen border security, improve service delivery, and the government borders effort to promote safe, orderly, and regular migration in the southern region of Tanzania.
Kukabidhiwa kwa vitendea kazi hivi ni sehemu ya juhudi za kuimarisha ustawi kwa watumishi wa idara ya uhamiaji nchini na kuboresha mazingira ya utendaji kazi, ambapo mradi huu unalenga kuhakikisha upatikanaji wa makazi bora, salama na yanayokidhi viwango kwa watumishi husika, hivyo kuongeza ufanisi na motisha katika utekelezaji wa majukumu ya idara, ikiwa ni pamoja na kudumisha mahusiano na mataifa ya kusini mwa Afrika. Constable Nangigi Mohamed, Immigration News, Mkenda na Kawale, Ruvuma.